Still on a political note, we cross over to Western Kenya in Vihiga, where Kenya Kwanza is pitching camp, and our colleagues on the ground are advising we cross over and listen in.
Thank you very much. That's very useful.
Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, ANC Party Leader, Mudavadi, and all the guests present. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi naitwa Lawrence Musalia na nimeulizwa kuongea kuhusu jambo ya kilimo. Nataka niseme kwa mwanzo kabisa, naungana na wale waliongea kuhusu maneno ya kilimo. Shida ni mingi, na I specifically want to refer to the tea farming in this county. Watu wengi kwa hii county ambao wamepanda majani chai ni kiasi ya shamba ndogo, na wakati mwingi pesa ambazo wanaweka kama investment hazilipiwi back. Our factory, I'm sure wale wako na majani chai, wakulima wako na shida wakati tunaambiwa wanalipwa bonus shilingi ambazo ni chini ya kiwango ambacho wameinvest kwa hiyo chai. Wengi hata wameamua kuchimbua hiyo majani chai, wanapanda miti. Tafadhali Bwana Deputy President, when you become the president, hii issue ya majani chai in this county, is there, so we should find a solution to give incentives to the farmers to expand, though the farms are very low. My background is a teacher, sir. Ukienda kwa hizi villages mingi, kuna walimu wamefuzu na wanakaa kwa village kama kwamba hawajakuwa walimu. Is there a way that your government would set aside something like we used to have economic stimulus so that hawa vijana ambao wamefuzu kama walimu wanaweza kuwekwa kwa mashule ambazo we know they don't have enough teachers and they're given a stipend so that they're able to invest in the local village and the markets. Number two, we are seeing Kenya Airways being given a lot of money just to bail it out. Hiyo pesa kama ingekuja kwa hizi industries kwa ajili hawa walimu, we shall be in a position to bring money hapa chini. Nafikiri hiyo ndio ningeongeza. Na mwisho, hii university yetu ya Kaimosi, sijui charter ilikwama wapi. Inawezekana.